السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أوصيكم ونفسي بتقوى الله سبحانه وتعالى، فقد فاز المتقون. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala, kadhalika kuomba sala na salama kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, na kuhusieni pamoja na kuhusiana nafsi yangu katika kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zanguni katika kutafuta elimu, ni majlis ambayo tutakuwa tunaendeleza risala Adab almashi ila sala, risala ya Sheikh Al-Mujaddid Muhammad bin Abdul Wahhab At-Tamimi rahimahullahu ta'ala. Mara ya mwisho tulikuwa tumesimama katika kauli ya Sheikh aliposema, walahu qira'atun fil mushaf was-su'alu 'inda ayati ar-rahma wat-ta'awudh 'inda ayati al-'adhab. Naam.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. قال الماتن محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى في كتابه آداب مشي إلى الصلاة: والقيام ركن في الفرض، لقوله تعالى: وقوموا لله قانتين، إلا لعاجز أو عريان أو خائف أو مأموم خلف إمام الحي العاجز عنه، وإن أدرك الإمام في الركوع فبقدر التحريمة. وتكبيرة الإحرام ركن، وكذا قراءة الفاتحة على الإمام المنفرد، وكذا الركوع لقوله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اركعوا واسجدوا. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رجلا دخل المسجد فصلى، ثم جاء إلى النبي صلى الله عليه وسلم فسلم عليه، فقال: ارجع فصلي فإنك لم تصلي. فعلها ثلاثا، فقال: والذي بعثك بالحق نبيا لا أحسن غير هذا، فعلمني. فقال له النبي صلى الله عليه وسلم: إذا قمت إلى الصلاة فكبر، ثم اقرأ ما تيسر معك من القرآن، ثم اركع حتى تطمئن راكعا، ثم ارفع حتى تعتدل قائما، ثم اسجد حتى تطمئن ساجدا، ثم اجلس حتى تطمئن جالسا، ثم افعل ذلك في صلاتك كلها. رواه الجماعة. فدل على أن المسمى في هذا الحديث لا يسقط بحال، إذ لو سقطت لسقطت عن هذا الأعرابي الجاهل.
طيب، بارك الله فيك. قال الشيخ رحمه الله تعالى: والقيام ركن في الفرض لقوله تعالى: وقوموا لله قانتين. والقيام أي في الصلاة, na kusimama kwenye swala, ruknun fil fardh, ni nguzo katika swala ya faradhi. Ma huwa ar-rukn, ni nini nguzo? Ani fi swala, nakusudia katika swala. Kusema nguzo katika swala tunakusudia kitu gani? Huwa ma fiha, huwa ma fiha la yasqut amdan wala sahwan Wala jahlan ma kana fiha, ni kitu ambacho kinakuwa ndani ya swala. La yasqutu amdan, hakianguki kwa makusudi, wala sahwan, wala hakianguki kwa kusahau, wala jahlan, wala kwa ujinga. Kwa hiyo tunaposema nguzo tunakusudia kitu ambacho kinakuwa ndani ya swala, hakianguki kwa namna yoyote ile. Mtu ikiwa ataacha nguzo katika nguzo za swala, swala yake haiwi sahihi. Kama itakuwa kwa makusudi, swala yake inakuwa ni batili, na kama itakuwa kwa hali ya kusahau tutakuja kuzungumzia, na kama itakuwa kwa hali ya ujinga, kama wakati huko mtu atafundishwa mpaka hiyo swala atakapokuwa ameiswali kwa hali ya usahihi. Kwa hiyo anasema wal qiyamu, yani fi sala ruknun fil fardh, katika swala ya faradhi, la fi nafl, si katika swala ya sunna. Ama katika swala ya sunna mtu anaruhusiwa kukaa, lakini kama mtu atakaa bila ya udhuru, malipo yake yanakuwa ni nusu ya aliyesimama. Sawa? Na haya yote kwa ajili ya kufanya uwepesi hizi ibadat, mtu azitekeleze na aongeze thawabu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ufaradhi wa kusimama katika swala unakuwa katika swala ya faradhi, ama swala ya sunna kusimama sio faradhi. Liqaulihi ta'ala, dalili ni kauli yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, waqumu lillahi qanitin, na simameni kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala hali ya kuwa mkiwa ni wenye kufanya ibada, hali ya kuwa mkiwa ni wenye kufanya taa ya kumtii Allah azza fi ula wa azma fi ali sama. Wakadhalika liqaulihi sallallahu alayhi wasallam, vile vile kwa ajili ya kauli yake Mtume sallallahu alayhi wasallam li Imran, aliposema kumwambia Imran, salli qa'iman, swali hali ya kuwa umesimama. Hapa aliposema swali hali ya kuwa umesimama, hadha amrun, hii ni amri, wal amru yaktadhi alwujub, na amri inakuwa inajulisha uwajibu. Je, kila mwenye kuswali katika swala ya faradhi ni lazima awe ni mwenye kusimama? La, kuna baadhi ya hali huu faradhi unakuwa ni wenye kuanguka. Sheikh anasema illa laajiz, isipokuwa kwa mtu mwenye kushindwa kusimama. Hapo aliposema illa laajizin, chini yake weka moja, yani mtu wa kwanza ambaye anavuliwa katika ufaradhi wa kusimama. Alajiz alladhi la yaqdir alqiyam, mwenye kushindwa ambaye hawezi kusimama, yani ile hali ya kusimama anashindwa, hawezi. Huyu ufaradhi wa kusimama unakuwa unaanguka kwake. Lianna Allah la yukallifu nafsan illa wus'aha, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala haikalifishi nafsi yoyote isipokuwa uwezo wake. Sasa maadamu huyu kusimama anashindwa, huu ufaradhi wa kusimama katika swala ya faradhi kadhalika unakuwa unaanguka kwake. Au uriani, au mtu ambaye anaswali uchi, alladhi la yajidu sutratan, alladhi la yajid sutratan, asiyepata nguo ya kuvaa, yani hana nguo ya kujisiri kwenye swala yake. Fayusalli jalisan, huyu atakuwa ni mwenye kuswali aliyakuwa amekaa. Asiyekuwa na nguo ya kuvaa anakuwa ni mwenye kuswali hali ya kuwa amekaa. Lish lialla tankashifa auratuhu idha qama, lialla tankashifa auratuhu idha qama, ili kusudi usiwe wazi uchi wake atakapokuwa amesimama.
Kwa huyu ataswali aliyokuwa amefanyaje? Ha? Amekaa. Tayib. Je, ikiwa kuna watu watatu na kuendelea na wote wako uchi, wataswali jamaa? Naam, wataswali jamaa, lakini imamu wao atakuwa katikati yao, hatotangulia. Yani wote watakuwa katika safu moja. Tayib, labda wote wawe ni vipofu, kwa sababu watu wakiwa vipofu khalas, hakuna wa kumwangalia mwenzake, si ndio? Au wawe katika giza, lakini ikiwa wanaona na sehemu ni sehemu ya mwanga, khalas, hakuna kutangulia baina yao, bali wote watakuwa katika safu moja. Je, huku kuswali hali ya kuwa amekaa huyo aliye uchi ni katika hali ya uwajib au katika hali ya istihbab? Wanasema fayusalli jalisan nadban, ataswali hali ya kuwa amekaa kwa hali ya sunna. Kama atasimama swala yake itakuwa ni yenye kujuzu, lakini kilichokuwa sunna kwake yeye aswali hali ya kuwa amekaa. Au khaif, au mwenye kuhofia. Kwa tumeona anayeshindwa kusimama, wa pili ambaye yuko uchi, wa tatu khaif, anayehofia kusimama. Kuhofia kutokana na kitu gani? Yakhafu an yarah sab'un au aduwwun, anaogopa mnyama kumuona au adui. Yakhafu an yara sab'un au aduwwun, anakuwa na hofu ya kuonekana na mnyama mkali au adui. Au ma'mumin khalfa imam al-hayy al-ajiz anhu. Nne, au maamumi, au kwa maamuma khalfa imam al-hayy, anayeswali nyuma ya imamu ambaye ni ratib, al-ajiz anhu ay anil qiyam, mwenye kushindwa kusimama. Yani imam yeye ni imamu ambaye ni ratib, na imam ambaye ni ratib anapatikana kwa moja katika njia mbili: imma wenyewe waswaliji wamchague kumfanya kuwa ni imamu wao, au kama dola ni dola ya Kiislamu kuainishwa na dola kwamba huyu ndio imamu, huyu ndio imamu ambaye anaitwa imamun ratib. Kwa hiyo ikiwa huyu imam ana illa, ana ugonjwa ambao unamsababisha asiweze kusimama, na huo ugonjwa wake aliokuwa nao unatarajiwa kuondoka, mfano alianguka kwenye pikipiki na mfano wake, na yeye ni imam, lakini tatizo alilokuwa nalo linatarajiwa kuondoka, ataswalisha? Naam, wanasema ataswalisha, lakini kusimama hawezi. Ataswalisha vipi? Ataswalisha hali ya kuwa amekaa. Sawa, tuelewane vizuri. Si imamu ambaye ni ratib kusimama hawezi, ila aliyokuwa nayo tunatarajia itaondoka. Sawa, ataswalisha? Naam. Ataswalisha vipi? Ataswalisha hali ya kuwa amekaa. Sasa basi, wale maamuma ambao wanaswali nyuma yake, hata kama wanakuwa na uwezo wa kusimama, maadamu imamu wao amekaa, na wao wataswali alikuwa wamekaa. Hayo ndio makusudio ya maneno ya Sheikh aliposema au maamumin khalfa imam al-hayy al-ajiz anhu. Lakini hapa Kuna tafsiri ambayo ahli ilmu wanaizungumza. Tafsiri yenyewe wanasema fayusalli al-ma'mumu julusan, fayusalli al-ma'mumu julusan, ataswali maamuma hali ya kuwa amekaa. Idha bada al-imamu salata jalisan, huyo maamuma ataswali hali ya kuwa amekaa. Idha bada al-imamu salata jalisan, ikiwa imamu ameianza swala hali ya kuwa amekaa. Kwa kama swala imamu ameianza hali ya kuwa amekaa, na maamuma naye atafanyeje? Atakaa. Wa qiyaman idha badaaha qa'iman thumma italla. Wa qiyaman, na maamuma ataswali aliyekuwa amesimama. Idha badaaha qa'iman, ikiwa imamu ameianza swala hali ya kuwa amesimama, thumma italla, kisha akapatwa na illa, kisha akapatwa na ugonjwa akiwa katikati ya swala, yani anaswalisha watu, kabla ya swala kuisha akapatwa na ugonjwa ambao utakaye kuwa umemfanya aendelee na swala hali ya kuwa amekaa. Sasa maadamu alianza swala hali ya kuwa amesimama, na wanayeswali nyuma yake walianza na yeye hali ya kuwa amesimama, katikati ya swala imamu akawa na illa ambayo inayomfanya akae, wale ambao wanaswali nyuma yake watamalizia swala hali ya kuwa wamesimama. Kwa hiyo tunakuwa na hali mbili. Hali ya kwanza kwa huyu imamu aianze swala hali ya kuwa amekaa, waliokuwa nyuma yake nao watakuwa na swala hali ya kuwa amekaa, au aianze swala hali ya kuwa amesimama alafu baadaye akapatwa na illa ikafikia hatua ya kukaa, na wale walioko nyuma yake watamalizia swala hali ya kuwa wamesimama. Wakadha man hubisa fi makanin la yumkinuhu alqiyam, wakadha man hubisa fi makanin la yumkinuhu alqiyam. Vile vile ufaradhi wa kusimama unakuwa unaanguka kwa mtu ambaye amefungwa sehemu ambayo hawezi kusimama. Mfano, sehemu ambayo amefungwa sakafu yake ni fupi kiasi ambacho kusimama hawezi, na kwa vile amefungwa kutoka hiyo sehemu hawezi. Kwa hiyo huyu kadhalika ufaradhi wa kusimama unakuwa unaanguka kwake. Tayib, huu faradhi wa kusimama ambao tunaozungumzia unakuwa kwa kiwango gani? Ni kusimama toka mtu analeta takbiratul ihram mpaka rukuu, au huu ufaradhi unakuwa kwa kiwango kipi? Fardhul qiyam yakunu bikadri takbiratul ihram wa qira'ati suratul Fatiha. Huu faradhi wa kusimama, yani unguzo wa kusimama, yakunu bikadri takbiratul ihram wa qira'ati al-Fatiha, kwa makadirio ya kuleta takbiratul ihram na kusoma suratu al-Fatiha. Hiki ndio kiwango cha ufaradhi. Ama mtu anapokuwa amesimama akaleta dua al-istiftah, kile kiwango hakiwi kiwango cha faradhi, kwa sababu dua al-istiftah sio wajib katika swala, bali ni sunna. Kadhalika atakapokuwa amesema a'udhu billahi minash shaitani rrajim, kadhalika atakaposema bismillahir rahmanir rahim. Kwetu sisi Mahanabila na wale ambao wanasema kwamba kusoma suratul Fatiha ile bismillahir rahmanir rahim kusoma kwake si wajibu na mfano wake. Kadhalika na kusimama baada ya suratul Fatiha, mtu anapokuwa anasoma sura nyingine, hiki kiwango hakiwi kiwango cha ulazima wala kiwango cha faradhi, kwa sababu mtu anakuwa analeta vitu vya sunna. Kwa hiyo ufaradhi wa kusimama unakuwa wakati gani au unakuwa kwa kiwango gani? Kiwango cha kuleta takbiratul ihram na kusoma surat al-Fatiha. Thumma qala ash-shaykh rahimahullahu ta'ala Wa in adraka al-imama fi ar-ruku'i fabikadri at-tahrima. Wa in adraka ay al-ma'mum al-imama, ikiwa maamuma sasa amemdiriki imamu fi rukui, hali ya kuwa huyu imamu akiwa katika rukuu, maamuma amemdiriki imamu akiwa katika rukuu, fabikadri tahrima, yani falfardhu bikadri tahrima, ufaradhi wa kusimama unakuwa ni makadirio ya kuleta takbiratul ihram. Khalas. Kwa hiyo mtu amechelewa, kaingia msikitini, kamkuta imam akiwa katika rukuu, ikiwa atamdiriki akaleta takbiratul ihram hali ya kuwa amesimama na kumkuta imam kwa muda mdogo katika ile rukuu, na ikawa hana shaka hii rakaa anakuwa ameipatia. Sasa ufaradhi wa kusimama kwake unakuwa kwa kiwango gani? Cha kuleta takbiratu al-ihram. Na kwenye hii nukta, ili mtu ahesabiki kwamba ameipata raka hali ya kuwa amemkuta imam yuko kwenye rukuu, lazima alete takbiratul ihram hali ya kuwa amesimama. Kuna baadhi ya watu wanapokuwa namkuta imam akiwa katika rukuu, inawezekana wakasema Allahu hali ya kuwa amesimama, akbaru anaimalizia hali ya kuwa katika rukuu. Hii si sahihi. Lazima takbiratul ihram yote mtu ailete hali ya kuwa amefanyaje? Amesimama. Kinyume na hivyo mtu hatoidiriki hiyo rakaa, na inawezekana swala yake pia ikawa ni yenye kubatilika, kwa sababu takbiratul ihram haiwi isipokuwa hali ya kuwa mtu amesimama, ila katika zile hali ambazo tumezungumza kwamba huu faradhi unakuwa unaanguka kwa wao. Thumma intaqala rahimahullahu ta'ala ila ruknin akhar, kisha Sheikh akahamia katika nguzo nyingine akasema, wa takbiratul ihrami ruknun, na takbira ya kuhirimia swala ni nguzo. La tanaqidu salatu illa biha, swala inakuwa haisihi isipokuwa mpaka mtu alete takbiratul ihram. Swala ya mtu haiwezi kuwa swala isipokuwa mpaka alete takbiratul ihram. Asbala takbiratul ihram hiyo haiwezi kuwa swala. Wa yataayanu lafdhu Allahu akbar, na inakuwa inataayan na kulazimika lafdhi ya kusema Allahu akbar. La yaqumu maqamaha ghayruha, haisimami lafdhi nyingine isiyokuwa Allahu akbar sehemu ya Allahu akbar. Wa hadha huwa almanqulu ani rasuli sallallahu alayhi wasallam, na hili ndilo ambalo limenukuliwa kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ijapokuwa Shafi'ia wao wanasema kwamba inajuzu kusema Allahu akbar na inajuzu kusema Allahu akbar. Kwa Shafi'ia wanasema inajuzu Allahu akbar na Allahu akbar, yani suga ya pili kuongeza alif na lam katika akbar. Hanafia wao wanasema kwamba kila kitakachokuwa kinajulisha juu ya kumwadhimisha Allah subhanahu wa ta'ala inafaa kuwa ni kitu cha kuanza nacho swala. Wao wakasema Allahu Jalil au Allahu A'zam, wao wakasema hivyo, lakini haijanukuliwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam lafdhi nyingine isiyokuwa Allahu Akbar. Ajili hadha qulna wa yata'ayyanu lafdhu Allahu Akbar, na inakuwa inata'ayyan na kulazimika lafdhi ya Allahu Akbar. Thumma qala wa qadha qira'atu al-Fatiha ala al-ma'mumi wal-munfarid, wa kadha, na vile vile qira'atu al-Fatiha Kusoma suratul Fatiha ay ruknun, ikiwa na maana nguzo, na vile vile kusoma suratul Fatiha ni nguzo. Ala al-imami wal munfarid, juu ya imamu na anayeswali peke yake. Kusoma suratul Fatiha hakui isipokuwa kwa imamu. Imam ni lazima asome suratul Fatiha. Kadhalika mtu ambaye anaswali peke yake, almunfarid, ni lazima awe ni mwenye kusoma suratul Fatiha. Amma alma'mum fayatahammaluha al-imamu 'inda al-jumhur. Amma al-ma'mum, amma ma'muma ambaye anaswali nyuma ya imam, fayatahammaluha al-imam, ile suratul Fatiha yake anakuwa anaibeba imamu inda al-jumhur, kwa jumhur. Jumhuri wao wanasema maamuma sio lazima kwake kusoma suratul Fatiha. Amma inda al-imam ash-Shafi'i والمنتسبين إلى الحديث، أما عند الإمام الشافعي، أما كإمام الشافعي رحمه الله تعالى والمنتسبين إلى الحديث، na wale ambao wanajinasibisha kwenye hadithi. Mbeleni huko mkienda mtakuta akwali za watu wa hadithi, yani wanasibishwa katika hadithi, yani katika masala ya fiqh. Kwa ila sisi wote ni watu wa hadithi, lakini wakizungumzia kwa sura hii wanakusudia wale ambao wanaangalia nasu ya hadithi jinsi ilivyo. Kwa hiyo Imamu Shafi na wale ambao wanajinasibisha katika hadithi, faqauluhum annaha tajibu ala alma'mumi aidan. Kwa huyu Imamu Shafi na wale ambao wanajinasibisha katika hadithi, qauluhum, kauli yao katika haya masala ambayo tunayozungumza, annaha tajibu ala alma'mumi, kusoma suratul Fatiha inakuwa inawajibika kwa maamuma pia, la umumi la hadithi, kwa ajili ya kuenea hadithi. Hadithi la salata liman lam yaqra fatihatul kitab, hana swala yule asiyosoma suratu al-Fatiha. Kwa hiyo Imam Shafi na baadhi ya ahli ilmi wanaona kwamba mpaka maamuma pia inakuwa ni wajibu kwake yeye kusoma suratul Fatiha kwa ajili ya hii hadithi. Amma jumhur, Hanabila, Malikia, Hanafia wanasema maamuma si wajibu yeye kusoma suratul Fatiha, bali suratul Fatiha yake inakuwa inabebwa na imamu wake. Kwa masala ni masala ambayo yana khilafu, na hii khilafu ni mashuhuri katika vitabu vya fiqhi, lakini ukiangalia adilla, wallahu aalam, ni kusihi swala ya maamuma hata kama sisome suratu al-Fatiha. Na ndio maana hata kama maamuma ataingia msikitini akamkuta imamu yuko katika rukuu, yeye hajasoma suratul Fatiha, lakini anaingia kwa hali ambayo tumeizungumza, na hiyo rakaa yake itakuwa imehesabika na itakuwa inasihi kwake. Kama tungekuwa tunasema kuwa ni wajib, basi maamuma hii rakaa isingekuwa ni yenye kusihi kwake. Wallahu a'lam. Thumma qala wa kadha ar-ruku'u ay ruknun ijma'an, wa kadha ar-ruku'u ruknun ijma'an, na vile vile rukuu ni nguzo kwa ijmaa ya ahlul ilm, na vile vile rukuu ni nguzo kwa ijmaa ya ahlul ilmi, liqaulihi ta'ala, kwa ajili ya kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu ruk'u wasjudu, enyi mlioamini rukuuni na sujuduni. Mnapokuwa mnaswali basi rukuuni, kadhalika muwe ni wenye kusujudu.
Wala i'tidalu minhu, wala i'tidalu minhu, na kunyanyuka kutoka katika rukuu na kulingana, wasujudu na kusujudu, wasujudu na kusujudu. Wala i'tidalu minhu, wala i'tidalu minhu, na kunyanyuka kutoka katika sijida. Wala i'tidalu minhu, na kunyanyuka kutoka katika sijida. Waljulusu baina sajdatayn, waljulusu baina as-sajdatayn, na kukaa baina ya sijida mbili. Hadhihi kulluha arkanun, hivi vyote ni nguzo. Kwa kama ilivyokuwa kurukuu ni nguzo, kadhalika kunyanyua kutoka katika rukuu, kadhalika kusujudu ni nguzo, vile vile kunyanyuka kutoka katika sijida, vile vile kukaa baina ya sijida mbili, hizi zote ni nguzo katika swala. Kisha shekhe akaleta dalili ya kuonyesha kwamba kusujudu ni nguzo katika hadithi, akasema wa an Abi Hurairata radhiyallahu anhu anna rajulan dakhala almasjida fasalla thumma jaa ila an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fasallama alayhi. Anna rajulan dakhala almasjid, hakika mtu mmoja alikuwa ameingia msikitini, fasalla, akaswali, thumma jaa ila an-nabii sallallahu alayhi wasallam, kisha kaenda kwa mtume sallallahu alayhi wasallam, fasallama alayhi, akamtolea salamu. Yani yule mtu akaenda kwa mtume, alipofika kwa mtume akamsalimia. Qala lahu, mtume sallallahu alayhi wasallam akasema kumwambia huyo mtu, irji fasalli fa innaka lam tusalli, rudi ukaswali tena, hakika wewe hujaswali, nenda kaswali tena. Hiyo swala yako uliyoswali sio swala. Faalaha thalathan, akafanya mara tatu. Yani baada ya kumrejesha yule mtu alienda akaswali, akarudi tena kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, Mtume akamrejesha tena akaswali, akaenda tena kwa Mtume. Alifanya hivyo mara tatu, Mtume anamrudisha aende akaswali, anamrudisha aende akaswali. Faqala, mwisho kabisa yule mtu akasema kumwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, walladhi ba'athaka bilhaqqi nabiyyan, nena hapa kwa yule ambaye amekutuma kwa haki hali ya kuwa ukiwa ni nabii, la uhsinu ghaira hadha, siwezi kufanya vizuri zaidi ya hivi ambavyo nimeswali. Yani siwezi kuswali swala nyingine kwa hali ya uzuri zaidi ya hivi nilivyoswali. Yani siwezi kuleta namna nyingine hii swala yangu ikawa ni yenye kuwa katika hali ya uzuri zaidi ya hivi ambavyo nimeswali. Faqala lahu an-nabiyyu sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema kumwambia huyo mtu, idha qumta ila salati fakabbir, utakapokuwa umesimama katika swala leta takbira ambayo ni takbiratul ihram. Thumma qra ma tayassara ma'aka min alqur'ani, soma kisha soma kile ambacho ni chepesi pamoja nao katika Qur'ani, na kisha usome kile ambacho wewe unakiweza katika Qur'ani. Thumma rka, kisha rukuu, hatta tatma'inna raki'an, mpaka utulizane hali ya kurukuu. Thumma rfa, kisha nyanyuka, hatta ta'tadila qa'iman, mpaka ulingane hali ya kusimama. Thumma sujud, kisha sujudu, hatta tatma'inna sajidan, mpaka utulizane hali ya kusujudu. Thumma jlis, kisha kaa, yani kisha keti, hatta tatma'inna jalisan, mpaka utulizane hali ya kuketi. Thumma fa'al dhalika fi salatika kulliha, kisha fanya hivyo katika swala yako yote. Rawahu aljamaa, hadithi imepokewa na aljamaa.
Fadalla ala anna almusamma fi hadha alhadith la yasqutu bihalin idh law saqatat la saqatat an hadha al-a'rabi aljahil. Fadalla ala anna almusamma, ikajulisha juu ya kwamba kile ambacho kimetajwa, ikajulisha kwamba kile ambacho kimetajwa fi hadha alhadithi, katika hii hadithi, yani kile ambacho kimeelezwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hii hadithi, la yaskutu bihali, hakianguki kwa hali yeyote ile. Idh law sakatat, lau kingekuwa ni chenye kuanguka, la sakatat an hadha al-a'rabi aljahil, kingekuwa ni chenye kuanguka kwa huyu bedui ambaye ni mjinga. Hadithi inaitwaje? Ha? Hadithu al-musii salatahu, hadithi ya mwenye kukosea swala yake, ndio lakabu ya hii hadithi. Yani hizi hadithi zinakuwa zinapewa majina kutokana na tukio ambalo linaendana na hiyo hadithi. Naam.
أحسن الله إليكم.